Ile jimbo linapiga kura zaidi ya 70,000 katika ile jimbo la Kigoma mjini. Baba Levo akipata kura 500 tu katika ile jimbo, namwachia mwenyekiti wangu wa vijana, na ubunge ambao tutakuwa tumeshinda tutampa, kwa sababu hana uwezo. Baba Levo ni kinyago tulichokichonga sisi ACT Wazalendo, ni kinyago tulichokichonga sisi ACT Wazalendo, kwa hakiwezi kututisha. Hakiwezi kututisha kwa sababu hata udiwani ambao alisema alitumikia, alikimbia na kutoroka vikao vya kutimia idadi ya kufukuzwa, na bado kidogo tumfukuze. Kwa hiyo niweke wazi kwamba jimbo hili litakuwa chini ya ACT Wazalendo kwa mgombea yeyote atakayeshinda, na tutapambana kuhakikisha kwamba tunalinda kura, tutapambana kuhakikisha kwamba tunapiga kura, tutapambana kuhakikisha kwamba hakuna hujuma zozote za CCM na dola zitakazojitokeza kama mwaka 2020.
Akiwa katika ofisi za chama cha ACT Wazalendo iliyopo manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani hapa, Abdul Nondo anasema uamuzi wake wa kuchukua fomu unalenga kuleta mabadiliko ya kimaendeleo.
Lengo la kurejesha heshima ya mji wetu wa Kigoma mjini, kwa lengo la kurejesha hadhi ya mji wetu wa Kigoma mjini, kwa lengo la kupambana kuhakikisha kwamba changamoto na uchumi wa watu wa jimbo la Kigoma mjini unaenda kuimarika, lakini pia kumalizia miradi ambayo tulianza kipindi tukiwa na jimbo hili mwaka 2015 mwaka 2020. Tuelewe kwamba jimbo la Kigoma mjini sio jimbo la kuleta mizaha, sio jimbo la watu kuja kutafuta umaarufu, sio jimbo la watu kuja kutafuta sifa katika hili jimbo. Jimbo hili lina wananchi wenye uelewa mkubwa sana na uelewa mpana, wanaofahamu ni mbunge wa aina gani wanamtaka. Kwa hiyo wanaokimbia kutoka huko kuja kutaka ubunge katika hili jimbo, jimbo hili sio jimbo la kuleta mizaha na kuja kutafuta umaarufu. Na ndio maana tumejidhatiti vya kutosha kwa mgombea yeyote atakayepitishwa na chama chetu, iwe mimi au iwe mgombea mwingine ambayo kwa taarifa ambazo nimepewa na kakaangu Idi Sumvya kwa siku ya leo, ni Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe ndio mgombea aliyochukua fomu, na mimi ni kwetu ni wagombea wawili mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama nitashinda mimi, naamini chama chetu tutapambana madhubuti kuhakikisha kwamba nashinda jimbo hili na kwenda katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupeleka sauti za wananchi wa jimbo la Kigoma mjini. Lakini kama atashinda Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe katika kura za maoni, tutahakikisha kwamba tunasimama madhubuti ili kuweza kushinda kwa heshima na kupata kura nyingi ili kurejesha hadhi ya jimbo letu.
Katibu wa chama hicho jimbo la Kigoma mjini Idi Sumvya anasema kwa jimbo la Kigoma mjini hadi sasa wanachama wawili ndio wamejitokeza kuchukua fomu na kurejesha, ikiwa chama kinaelekea hatua za mwisho za kukamilisha zoezi hilo.
Watiania wawili wamechukua nafasi ya ubunge kwa maana Mheshimiwa Nondo na Mheshimiwa Zitto Kabwe. Na baada ya mchakato huo tumekamilisha wa uchukuaji na kurejeshaji wa fomu, mchakato utakaofuatia sasa itakuwa ni ndani ya chama, mchakato ndani ya chama wa kuzipitia fomu hizo, na baadaye utakuwa ni uteuzi wa ndani ya chama baada ya kura za maoni za ndani ya chama.
Ikumbukwe kuwa mwaka 2015 2020 jimbo la Kigoma mjini lilikuwa chini ya chama cha ACT Wazalendo, ambapo uchaguzi wa mwaka 2020 2025 Chama cha Mapinduzi kilichukua jimbo hilo, na hii leo ACT Wazalendo wanaahidi kurejesha jimbo hilo katika mikono yao.